Za kibiashara zaidi zimeweza kuchangia. Kama unavyojua mpira una nguvu, influence yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna milango mingine imefunguka ambayo baadaye inaweza kuja kushare kusema bana, hii ilisababishwa na ile trip yangu ya Manchester.
Okay.
Yeah.
Watu wengi sana walikupongeza kwa jinsi ambavyo ulijitokeza siku zile na ukarekodi video ukazungumza kuhusiana na uhusiano wako wewe na baba yako mzazi.
Yeah.
Na pengine ulivyozungumza kwenye ile video ulisaidia pia kuondoa ukakasi mkubwa sana ambao ulikuwepo, labda pengine hukuwahi kuzungumzia.
Ndio.
Lakini kwenye comments na baadhi ya watu pia walisema okay, umetumia hekima kuzungumza, umefanya vizuri kuongea ukweli, lakini pia walitamani basi uyamalize na baba tu hata kama amekosea na nini.
Kwanza wanasema mzazi akosei, si ndio? Na mimi binafsi ilifika point ilibidi niongee kwa sababu tangia mnijue kwa miaka mingi sijawahi kuzungumzia haya mambo, sababu naamini katika haya maisha yetu sio kila kitu kinatakiwa kuja pia kwenye media, kuja public, kwa sababu at the end of the day mtu wa media yeye anachojali ni content, umeelewa, na traffic.
Yeah. Public. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza hata asiangalie sana wewe itakuathiri kwa namna gani, umeelewa? Lakini sasa situation ilipotokea ilibidi nijaribu kutafuta namna ya kuihandle, na bado issue tunaendelea kuihandle kifamilia, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, lakini it's not a big deal, umeelewa? Na kama walivyosema, ndio maana mimi sijabadilisha jina, umeelewa? Ningeweza labda kujitokeza na kusema bana, huyo labda mzee anayezungumza hivi na hivi simjui au nini na nini, lakini niliongelea kitu cha ukweli, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba ni issue ambayo tunaihandle kifamilia na mambo yataisha tu.
Okay. Kwa hiyo mmekuwa mkiwasiliana na baba baada ya pale?
Bado tunatengeneza mazingira, lakini tutawasiliana, yani hiyo sio shida, sio shida sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Mwijaku vipi, mmemalizana?
Mimi sina shida na Mwijaku naweza kusema, lakini ni vizuri tunapokuwa hata kama ni marafiki washikaji, hata kwa watu wa media sometimes ni vizuri kuheshimu mambo hususan kama ya kifamily na nini, umeelewa? Kwa sababu hujui kitu unachoweza kukifanya kinaweza kuleta athari kiasi gani, au wewe unaweza ukatengeneza kwako ikawa ni content ukafanya hivi na hivi, lakini at the end of the day ikawa inaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi siku zote nimejifunza ni mtu wa kusamehe, na naamini pengine kwenye kuumwa kwangu pale nimejifunza vitu vingi sana kuhusu maisha, kwamba leo upo kesho haupo. Kwa hatuhitaji sana kuishi kwa vinyongo na kuishi kwa uadui na nini, na huwa naamini kwamba inawezekana tusiwe na ukaribu tena, lakini sio kwamba labda na tatizo na wewe, lakini tunaweza nikaamua labda nikuweke pembeni kwa sababu ya kuona kwamba pengine usije ukanikwaza tena, lakini sio kwamba na shida naye au nini.
Okay. Sawa. Sawa, tunaye mrembo kutoka ITV eh? Karibu sana.
Mkongwe naye
Naomba ujitambulishe pia majina kamili.
kapigana vita vya maji maji.
Naitwa Ndoli kutoka ITV Radio 1. Hongera sana by the way.
Shukrani sana.
Sifa kubwa ya msanii ni album. Hiyo ndio heshima kubwa sana ambayo msanii anapaswa kuwa nayo katika CV yake.
Kweli kweli,
Na hiki ambacho naenda kukuuliza pengine kinaweza kikabadilisha tasnia ama kikabadilisha hiki kitu ambacho naenda kukuuliza kupitia album yako. Kumekuwa kuna mwamko wa EPs pamoja na album sana kwa Tanzania, lakini kumekuwa kuna shida moja.
sawa sawa, ndio.
Msanii anaweza akatoa album yenye ngoma nyingi sana but tumeshindwa kupata hit ambayo inaweza kamuuza kimataifa, na tumeweza kuona katika album nyingi sana ambazo zimetoka, msanii anakuwa anatoa album but hakuna hit ambayo, siongelei coverage, naongelea hit ambayo inaweza ikamuuza yeye kimataifa, tofauti na wasanii wengine. Ommy kupitia album yake inawezekana ikaja kuchange the fact kwamba sasa hivi tumedumaa kwenye upande huu, but pia unaweza ukatuelezea katika experience yako kwamba unahisi muziki wetu tumedumaa sehemu ipi? Na swali langu la pili nimalize yote mawili, hit song unapoandika unakuwa unahisi kwa mipango yako kwamba huko kimya itakuwa hit song.
Zuri sana. Kwanza tumekuwa na shida ya kutokuwa na sound yetu specific. Ni shida ya naweza kusema kama ya watu wote, na hili swala linatuathiri kiasi kikubwa, kwa sababu ukiona kama wa Nigeria au watu wa West Africa kidogo wameshajitafuta, wamekuja na Afrobeat, ndo ajenda yao kubwa, lakini kwa sababu pia wana power wameweza kuingia kila sehemu. Sasa hivi ukiingia kwenye chati kubwa za duniani za Billboard, kuna chati ya Afrobeat. Yaani ni kama wameenda wamepitch, na ile Afrobeat inaandaliwa na wenyewe wa Nigeria. Kwa hiyo utaangalia nyimbo 1 mpaka 10 ni wao tu, na wenzetu duniani wanaamini mziki wa Afrika ni Afrobeat. Unapoenda duniani huko mziki wanaoamini wao kwamba okay, ukimwambia I'm Afrobeat artist atatabasamu. Ukiingia siku juzi ilikuwa sikukuu ya nini sijui hapa weekend fulani Marekani, jamaa alikuwa ananitumia idadi ya parties ambazo party zimepewa majina ni kama Afrobeat party sijui nini Afrobeat, ziko kibao, vitu ambavyo zamani Marekani havikuwepo kabisa. Na ukienda kwenye hizo party, most of the songs ambazo wataplay ni za Nigeria. Umeelewa? Aya, wenzetu wa South wakajitafuta na nini? Amapiano. Lakini hata sisi tulikuwa tuna muziki wetu wa Bongo Flava. Shida ni moja tunaweza kusema pia ambayo tunahitaji na msaada mwingine ni kuanzia kwa media na DJ. Pia lazima ziupushi mziki wetu kama ajenda, kwamba kupata airtime kubwa nyumbani. Lakini msanii anaanza kufikiria pengine ndo anataka kutoka. Kila akifungua radio anasikia ni amapiano, anasikia wa Nigeria, amapiano wa Nigeria. Kwa hiyo anaona kumbe njia ni hii, inabidi naye afate huko huko. Mwisho wa siku anataka jina, anatafuta mkate. Umeelewa? Mtu ukienda club zetu hizi, playlist za ma DJ, yani ni amapiano, Afrobeat, amapiano, na DJ sometimes anakufuata, mwanangu piga hata piano moja basi. Umeelewa? Sasa niambie hapo. Kwa hiyo shida tunayo pia sisi wenyewe kusukuma ajenda yetu, kwa sababu kama watu wako wa nyumbani watakukatisha tamaa kwamba usikifanye hiki hakiwezi kukufikisha kule, it means ukikifanya hautapata support yao ambayo wewe unawahitaji wakupe hiyo support.
Okay.
Ndo mtu mpaka nyimbo zetu za Bongo Flava watu kubadilisha mpaka accent, mtu unakuta anaimba kama Mnigeria au anaimba kama South Africa. Yani to be honest inasikitisha kisa tunafanyaje?
Okay.
Yani sio ajenda ya mtu mmoja. Mimi kama Ommy siwezi kubadilisha hicho kitu. Yani inatakiwa iwe ajenda ya kitaifa, kuanzia media mpaka wasanii, ndio tunaweza kusema okay, twendeni na msimamo huu. Maybe tunaweza kufanikiwa, kwa sababu mbona South Africa, kwani South Africa population ni watu wangapi?
Ah, sifahamu mpaka nitazame.
Maybe tumewazidi, si ndio?
Ah, wanaweza kama wametuzidi. Ngoja nitazame.
Kama wametuzidi lakini kama sisi tuko over 60 million people kweli tunashindwa kwenda na ajenda yetu ya nani? Wa Nigeria sawa wako wengi. Ndio.
Mimi na maswali mawili. Mojawapo ni kuhusiana na kampuni yako ya matangazo.
Ndio. Tutakuwa wanataka dili wewe.
Umekuwa ukifanya sana sana ubalozi au nini mchezaji wa timu nyingine kwa sababu kampuni ni ya Yanga.
Kwanza nachoweza kusema ni hatuangalii upande huo. Na kwa wachezaji, nikizungumzia wachezaji kwa sababu brand ya Yanga inadhaminiwa pia na brand ya GSM inaitwa Max. Umeelewa? Na zamani ilikuwa inadhaminiwa na brandi inaitwa GSM Foam ile ya magodoro. Kwa hiyo automatically lazima ufanye matangazo na wachezaji wa nini? Wa Yanga, kwa sababu GSM pale ana brandi zake ambazo zinadhamini Yanga ambayo ilikuwa ni godoro na mwaka huu ni Max. Kwa hiyo ilikuwa ni yani hakuna namna ambayo unaweza kufanya. Lakini kuna watu wengi tumeweza kufanya nao kazi. Sometimes naofanya nao kazi, manake nimefanya kazi na Millard. Mimi Millard sijui hata anashabikia timu gani. Umeelewa? Na nimefanya kazi na watu wengi, ambao pengine wengine wakija public ndo tunajua huyu kumbe Yanga. Lakini mimi nachoangalia tu ni kwamba labda tangazo hili fulani tunamhitaji linamfaa, basi namuita, tunampatia, tunafanya naye, hiyo haina shida. Yaani hatuangalii mambo ya Usimba na Uyanga.
Sawa.
Na swali la pili umesema
So la pili sio kwa ubaya, kuweka sawa kwa namna ambavyo ipo kwa mashabiki ama watu wa mtaani ambao wanawafuatilia. Uhusiano wako na WCB, na kama ushazungumzia kusema kwamba hamna tatizo, hamna tatizo, lakini licha ya kusema hamna tatizo, hatujawahi kukuona OMMY DIMPOZ kwenye event au shughuli yoyote ya WCB.
maybe sijaalikwa. Lakini mimi kwenye kesho utaona nimemwalika hapa Tale, nilimwalika Salam na nikaambia bwana yoyote mnaweza kuja naye, au si ndio viongozi bwana. Mimi sina shida mambo hayo.
Kwa nini sio wasanii wao labda kina Diamond au kina Zuchu?
Maana unapomwalika kiongozi na ukampatia kadi kadhaa, unaweza kumwambia bwana una uhuru wa kunisaidia, sababu sometimes vitu vingine inabidi na mimi mwenyewe pia na timu inayosaidia kualika, lakini kuna watu wengine inabidi niwaambie mimi pengine binafsi kwamba bwana na A issue A B C D. Kwa hiyo yani mimi nataka nikwambie bro, sina shida kabisa, kwa sababu hata ukiangalia, sijui kama leo ipo hapa, lakini media ya Wasafi inapiga kazi zangu, umeelewa? Na hata kesho I'm sure one wa watu ambao watakuwepo kwenye event pia Lil Ommy atakuwepo, ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Kwa hiyo wala sina shida kwenye hilo, kwa sababu ni media tayari, hata mimi nahitaji support yao, why niwe na beef nayo? Kwa hiyo sometimes ndio maana nasemaje, mnaweza mkaona labda huwezi kuwa karibu na kila mtu, au pengine kwa sababu zamani kulikuwa kuna ukaribu fulani, basi lazima upo. Maisha nayo yanabadilika, kila mtu ana mambo yake, anafanya hivi anafanya hivi, unaelewa. Lakini itakapofika time labda ya kufanya kitu kwa pamoja au kuonana.